Rushwa inafumba macho, si ndivyo? Inatufumba, hatuoni kile ambacho chenye uhalisia. Akikupa chukua, chagua unayemtaka. Sikakuletea mwenyewe. Kwani umemuomba? Kwani umemuomba? Amekuletea mwenyewe. Tena ikibidi ukimwona na kusumbua sana, wewe nenda kwa bosi wangu pale, mwambie bwana, kuna mtu anisumbua sana hizi 20,000 zake. Hebu naomba mchukulie hatua. Nalipia zile hela zake zile. Ndio halisia. Kwani uongo? Kwani zile hela zilizotoka kwa hapa anazirudisha, anazitoa wapi? Nyie ndio mtazilipia. Nyie ndio mtazilipia kwanza zile hela zake anazozitoa. Amewachukua kawapeleka sijui wapi, kawapiga vyakula, kawapiga bia, kawapiga nini, mtazilipia. Na gharama yake huwa ni kubwa. Nawaambia gharama yake huwa ni kubwa. Gharama yake huwa ni kubwa. Wewe unaitwa unafungiwa nyumbani kwa mtu ti, kakuwekea sijui nini, makuku, sijui mavitu gani nini, masoda sijui nini, kakupa na 20,000 30,000 hiyo hapo mama nenda. Unaona kama umethaminiwa sana. Si ndio? Unaona kama amenithamini huyu, yani mimi ndo, kumbe ushapigwa kitu kizito. Wanakondoa wenzangu, lazima niwaambie ukweli. Tusihamasishwe na rushwa kwenye kuenda kufanya maamuzi yetu. Hatutafanya maamuzi sahihi. Hatutafanya maamuzi sahihi. Hatutafanya maamuzi sahihi.